Tukiendelea kutafakari ni kwa nini wakazi wa hapa hawafaidi jasho lao na mbona sio wengi wanaojihusisha na kazi hii, kwani ni kazi iliyo na thamani ya mamilioni ya pesa. Eneo ambalo sehemu kubwa ya ardhi inamilikiwa na Wagiriki. Tunapowasili tunafahamishwa kwamba mzungu mmoja aliuawa katika eneo hili kutokana na madini. Ni mzungu aliyekuwa akimiliki mgodi mkubwa eneo hili, na hivyo basi wengi wanasita kuzungumzia swala hilo. Kilomita chache baadaye tunakutana na mzee Luka ambaye ni mwenye wingi wa machungu baada ya kuingiliwa na wakora nyumbani mwake na mwishowe kumpoteza mwanawe wa kike. Na kabla ya kutukaribisha kwake, tuligundua kwamba kila anapowasili nyumbani mwake mpaka aende kwa kaburi la mwanawe,
Niondoe hii masanzu.
tukio ambalo litasalia kwenye kumbukumbu.
Hii masanzu ndio nilikuwa nimefunika.
Na ndipo hapa mkewe anatulaki. Lakini tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2008 itasalia kwenye kumbukumbu zao, siku ambayo majirani waligeuka na kuwa maadui, majirani waliokuwa wakikaribishwa chai ndani ya nyumba hii. Lakini pindi tu habari zilipoenea kwamba kwa mzee Luka kumepatikana madini, shetani akawaingia.
Sasa huyo second born akaleta chakula hapa mezani. Kuweka chakula hapa mezani, nilisikia pale mlangoni tutututu. Ai, msichana wangu alikuwa hapo na keti, akapika mikono, akaniulizia, mama, hiyo ni nini?
Kama walikuwa wanakuja kunimaliza kabisa, maana mimi ndio walikuja wakiuliza, walitangulia kuniuliza mimi niko wapi. Na nikiangalia vile walipiga hizo risasi hapa kwa nyumba, hata kungekuwa na mtoto mwingine hapa angeuawa, maana wale watoto wengine wadogo walitokea na dirisha. Sasa ikabaki huyu mtoto walimuua hapa ndani ya nyumba.
Akapiatua tena akaniambia, mama, harakisha. Naye mwenye panga naye huyu akipiatua risasi, naye mwenye panga anainua tu anaanza kunikatakata mikono nikizuia hivi na panga. Si ndio msichana mara ya pili akawa anataka kutoka. Huyu mwenye bunduki akapindukia msichana akamwambia, wewe usikii usikii, akafyatua ile risasi. Akampika hapa hivi. Nikiwa naona tu akaanguka hapo hapo.
Kwa Luka na mkewe ni tukio ambalo katu hawatulisahau, kwani wamepata majeraha ya maisha, na kama si mwilini basi ni matundu haya yaliyotokana na risasi zilizokuwa zikipigwa katika nyumba hii kwa madhumuni ya kupata madini.
Kusema kweli huwa nasikia uchungu sana, maana huyu mtoto wangu nilikuwa nampenda sana, alikuwa anaitwa Martha na ni mtoto wangu wa pili. Na ni mtoto ambaye tena alikuwa darasa la 5.
Unapotizama nyumba hii hakuna ishara yoyote ya kupatikana kwa madini, lakini Luka alikuwa ni mwenye haraka kutuarifu kwamba wezi hao walifaulu kupata madini yenye thamani ya milioni 2 na kututia tamaa ya kutaka kujua timbo lake lilikuwa wapi. Kulingana na mzee Luka, choo hiki ndiyo chimbuko la mtoto wake kufariki.
Walisikia nilitoboa mawe kwa njia ya choo kwa shamba langu. Ndio sasa wakanivamia kwa shamba. Walikuja kikundi usiku wakaanza kuchimba.
Huku swala la wenyeji hapa kumiliki mashamba yanaonekana kuwa na madini aina ya green garnet na ruby likiendelea kuwa kitandawili, Lucas anatuelekeza kilomita chache tu ambapo tunakutana na mwanamke huyu kwa jina Catherine, tunayefahamishwa kwamba masaa chache ametolewa kizuizini na kuchukua majirani kuingilia kati, na kosa lake amri ya bwenyenye mmoja ambaye hatuwezi kumtaja kuchukua kipande chake cha ardhi.
Akaja kunipokonya shamba yangu alipogundua kuna mawe, na mimi sijui ni sababu gani alinipokonya shamba yangu.
Na huku ukitafakari maonevu hayo, tukafunga safari hadi katika milima ya Chawia. Tunakutana na mzee huyu ambaye tunaarifiwa kwamba alikuwa gwiji wa kuchimba migodi, na tunapomuuliza mgodi wake uko wapi,
Afadhali ukulima. Maana ukulima sasa hii nikienda nikipata kama elfu zangu mbili Mbili nitazipigia mahesabu, nitaona hapa tanunua kitu fulani.
Na tukataka kujua ni kwa nini awache kazi ambayo ingemtajirisha mara moja kushinda hii.
Pesa madini si nzuri. Pesa madini ni mashetani. Mimi mwenyewe nimeamini ile pesa ukishika sahihi, hata ukipatiwa, hata upatiwe milioni 20, hata upatiwe milioni 200, huwezi fanyia maendeleo. Utaweza kufanya maendeleo, lakini bahati baadaye itarudi.
Uhasama, vitisho na unyanyasaji ndio umekithiri katika eneo hili, na huenda ndiyo sababu kuu eneo hili halijaendelea licha ya kuwa na utajiri mkuu. Huku wizi wa mashamba na mapendeleo kwa mabwenyenye ndio unaorudisha mji huu nyuma na kupelekea wenyeji kama mzee Elias kususia kazi hii ambayo iwapo angeendelea angekuwa miongoni mwa wale matajiri walioko nchini. Licha ya kubarikiwa na ardhi iliyojawa na utajiri, wakazi wa hapa hufanya kazi mchana na usiku kuhakikisha kwamba wamepata riziki yao. Lakini sasa inaonekana jasho lao halizai matunda, na iwapo litazaa basi jasho hilo huangukia mabwenyenye. Lulu Hassan, KTN Leo, katika wilaya ya Taita Taveta.